Hapo zamani za kale, kulikuwa na ziwa moja lililojulikana kwa jina la Ziwa la Kioo. Lilikuwa ziwa la ajabu sana, maji yake yalikuwa safi na ang'avu kiasi kwamba mtu alipoliangalia alijiona kama kwenye kioo. Watu wa vijiji vya karibu waliliogopa ziwa hilo, kwani kulienea uvumi kuwa yeyote aliyeliangalia kwa muda mrefu aliona siri zake za ndani zikifichuliwa wazi. Kando ya ziwa hilo aliishi chura mdogo wa kijani aliyeitwa Bubu. Bubu alikuwa tofauti na vyura wengine, hakupenda kurukaruka ovyo au kuimba kwa sauti kubwa usiku. Yeye alipenda tafakari na kutulia kando ya maji, akijiuliza maswali mengi kuhusu maisha. Siku moja, Bubu aliamua kutazama ndani ya ziwa la kioo kwa muda mrefu zaidi ya kawaida. Alichokiona kilimshangaza. Badala ya kuona uso wake pekee, aliona ndoto zake, akiwa mkubwa, akiwasaidia vyura wengine na viumbe wa ziwani pale walipokuwa na matatizo. Aliona pia hofu zake, kwamba angeachwa peke yake kwa sababu ya udhaifu wake na ukimya wake. Bubu alishtuka na akajificha nyuma ya majani. Lakini kila aliporudi kuangalia tena, ziwa la kioo liliendelea kumwonyesha zaidi ndoto, hofu na hata makosa aliyowahi kufanya. Mwanzoni, Bubu aliogopa sana, lakini baadaye alitambua jambo moja kuu. Ziwa halimwonyeshi kumwaibisha, bali kumfundisha. Akaanza kujifunza kutokana na kila taswira aliyoiona. Alijifunza ujasiri kwa kukabiliana na hofu zake, hekima kwa kukumbuka makosa yake, na matumaini kwa kushikilia ndoto zake. Miaka ilivyopita, Bubu hakubaki yule chura mdogo wa kujificha. Alikuwa chura mwenye busara na ujasiri, akiheshimika na viumbe wote wa ziwani. Wakati vyura walipohitaji ushauri, walienda kwake. Wakati ndege waliopotea walihitaji mwelekeo, Bubu aliwaongoza kupitia kivuli cha maji. Na siri ya hekima yake ilikuwa moja tu, alihusiana na ukweli wa moyo wake kupitia ziwa la kioo. Funzo la hadithi: kila mmoja wetu ana ziwa la kioo ndani yake, nafasi tulionayo kutafakari maisha yetu, kuona ndoto zetu na kukubali makosa yetu. Waliothubutu kujiangalia kwa dhati hukua na kuwa wenye nguvu na hekima kuliko walivyowahi kufikiria. Kama unapenda hadithi tamu kama hizi, tafadhali niunge mkono kwa kusubscribe na kubonyeza kengele hapo juu. Hivi ndivyo unavyoweza kuwa wa kwanza kuzitazama kila zinapotoka. Mchango wako ni nguvu yangu, na bila wewe safari hii haiwezi kuwa ya maana. Asante kwa kuwa sehemu ya familia yetu ya hadithi.